Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, leo tutajifunza kuhusu kilimo cha vitunguu. Vitunguu hutumika kama kiungo muhimu cha kuongeza harufu nzuri na ladha katika vyakula. Hutumika katika utengenezaji wa supu, siki, kachumbari na kadhalika. Majani ya vitunguu yana madini ya chokaa na wanga kwa wingi. Pia hutumika kama dawa. Vile vile virutubisho vingine kama protini, chuma na ascorbic acid hupatikana katika vitunguu. Zao la vitunguu linazalishwa kutokana na mbegu au miche inakuzwa kwenye kitalu kabla ya kupandikizwa shambani. Miche inakuwa na kuzaa vitunguu. Vitunguu vikikomaa vinavunwa na kuuzwa au kuhifadhiwa ghalani. Hivyo ukiwa kama mkulima unahitaji utaalamu wa kilimo bora cha vitunguu na njia bora za kuhifadhi ili kuongeza uzalishaji na kipato. Kilimo cha vitunguu maji kinafanyika maeneo mengi sana hapa Tanzania. Baadhi ya mikoa inayolima vitunguu kwa wingi ni pamoja na Morogoro, Arusha, Manyara, Iringa, Mbeya, Tanga, Singida na Kilimanjaro. Katika shamba linalohudumiwa vizuri na kupandwa katika hali ya hewa na aina ya mbegu, vitunguu huota kwa kiasi cha tani 10 hadi 16 kwa ekari moja. Vitunguu hustawi vizuri katika maeneo yenye muinuko kuanzia mita 800 hadi mita 1500 kutoka usawa wa bahari. Hupendelea hali ya ubaridi kiasi, hususan wakati wa kuoteshwa mbegu katika nyuzi joto za 13 hadi 24. Ingawa kwa miche iliyoko kwenye kitalu, joto zuri la nyuzi ni 20 hadi 27. Joto la juu hufanikisha utengenezaji wa kitunguu na ukaukaji. Hivyo ni vyema vitunguu vikaoteshwa wakati wa baridi ili viweze kuvunwa wakati wa joto. Unapotaka kuchagua mbegu ya vitunguu zingatia yafuatayo: mahitaji ya soko, msimu wa kupanda, uwezo wa kuhimili magonjwa na wadudu, uwezo wa kuzaa mazao mengi, uwezo wa vitunguu kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Mbegu bora inatakiwa iwe na sifa zifuatazo: uotaji wa zaidi ya 80%, mbegu safi isiyo na mchanganyiko na mbegu nyingine, zimefungwa vizuri kwenye vyombo visivyopitisha hewa na unyevu, imethibitishwa na TOSCI. Hivyo unaponunua mbegu jiridhishe ubora wake kwa kuangalia taarifa zifuatazo: chanzo cha mbegu, tarehe ya uzalishaji, tarehe ya kuisha muda wake, kifungashio cha mbegu. Hatua nyingine muhimu ni kuandaa shamba. Tayarisha shamba lako vizuri mwezi mmoja kabla ya kupandikiza. Udongo utifuliwe vizuri kwenye urefu kina cha sentimita 30 na ulainishwe vizuri na majani yaondolewe kabisa. Mbolea za asili ziwekwe shambani ili kuufanya udongo ushikamane vizuri na uweze kuhifadhi mbegu. Kisha tengeneza matuta au majaruba kufuatana na nafasi za kupandia ili kurahisisha umwagiliaji. Pandikizwa kwa vitunguu shambani. Miche huwa tayari kupandikizwa shambani wiki 6 hadi 9 kulingana na matunzo. Miche iliyo tayari huwa na urefu wa sentimita 12 hadi 15 na unene wa nusu au robo tatu ya kalamu ya risasi kwenye shina. Msimu wa vitunguu maji. Msimu wa kulima vitunguu maji ni mwezi Aprili hadi Juni kwa ukanda wa mashariki, na ukanda wa kaskazini ni kuanzia mwezi Novemba hadi Januari kwa wanaotumia mvua. Kwa wanaotumia umwagiliaji ni kuanzia Aprili hadi Juni. Hata hivyo, ukiwa na uhakika na udhibiti mzuri wa maji ya kumwagilia, unaweza kulima vitunguu msimu wowote wa mwaka. Kitu kingine cha kuzingatia katika kilimo cha vitunguu maji, magonjwa ya vitunguu maji. Vitunguu vinashambuliwa na magonjwa na wadudu mbalimbali na kusababisha upungufu wa ubora wa mazao. Mfano wa magonjwa hayo ni baka zambarau, ubwili vinyoya, kinyausi na virusi njano vya vitunguu. Ili kudhibiti tatizo, kwanza shamba likaguliwe mara kwa mara kuona dalili za mashambulizi. Endapo kuna dalili za mashambulizi, chukua hatua za kuzuia kabla uharibifu mkubwa haujatokea. Uvunaji. Vitunguu huwa tayari kuvunwa baada ya miezi 3 mpaka 5, yani siku 90 mpaka 150. Mbegu hutegemeana na aina ya hali ya hewa husika. Kabla ya kuvuna, mkulima unaweza kuanza maandalizi ya kuvuna mwezi mmoja kabla kwa kuondoa udongo polepole kwenye kitunguu ili kusaidia ukaushaji mzuri. Vitunguu vianze kuvunwa pale ambapo 50% hadi 75% ya vitunguu huonyesha kulegea au kunyauka. Vitunguu huvunwa kwa kung'olewa na kurundikwa kwenye matuta na baadaye kukusanywa na kuwekwa kwa ajili ya kukata shingo. Baada ya kuvuna, vitunguu vinaweza kuachwa shambani vikiwa vimefunikwa na majani kukinga jua kali kwa muda wa angalau siku moja kutegemeana na hali ya hewa. Ekari moja ya vitunguu maji hutoa gunia 60 hadi 100 za kilo 100. Hii ni kama unatumia mbegu bora za vitunguu zilizothibitishwa na kufuata taratibu zote za utumiaji wa vitunguu.
Vitunguu vinapangwa kwenye madaraja mbalimbali kufuata ukubwa, umbo na rangi, yaani vitunguu vikubwa na vitunguu vidogo. Bei ya gunia ya vitunguu maji ni kuanzia shilingi 50,000 hadi 150,000 kwa bei ya sasa. Hii ni bei ya shambani. Hata hivyo, kuna maeneo bei ya vitunguu inapanda na maeneo mengine inashuka. Bei ya vitunguu inabadilika kulingana na msimu wa uzalishaji na pia kulingana na urahisi wa upatikanaji kwa maeneo yasiyolima vitunguu. Kwa kawaida bei ya kilo moja ya vitunguu hutofautiana katika masoko ya Morogoro na Dar es Salaam. Kuna mambo ya kuzingatia unapohifadhi vitunguu ghalani. Ili kuzuia vitunguu kuoza, kuota au kupoteza uzito ghalani, zingatia yafuatayo. Ghala liwe safi, pia liwe na uwezo wa kupitisha hewa kavu na ubaridi wa kutosha. Ghala lijengwe sehemu yenye upepo na kuruhusu mzunguko mzuri wa hewa. Vifungashio vya vitunguu vipangwe vizuri ili kuruhusu hewa kupita juu na chini. Vitunguu ndani ya ghala vijazwe kiasi cha sentimita 30 hadi 50. Vitunguu vichambuliwe vizuri kabla ya kuhifadhiwa. Vitunguu ghalani vikaguliwe mara kwa mara ili kuondoa vitunguu vilivyoharibika. Kwa wewe unaenda kuanza kilimo cha vitunguu, tukutakia kila la heri. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Ajira Zetu TV ili uweze kujifunza zaidi na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.